Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman faddala al-lughata al-arabiyyata ala sa'iri al-lughat faja'alaha lughatan likitabihi tutla biha al-ayat wa salatan wa salaman ala man uzilat bisunnatihi ash-shubahu wadh-dhalalat. Ndugu zangu, narudi tena kwa mara ya pili kwenye kikao chetu cha pili, almajlis athani baada almajlis alawwal. Kama itakuwa mna kumbukumbu nzuri zilizokuwa salama, katika kikao cha kwanza tulipokuwa tukielezea introduction, mukaddima wa lugha ya Kiarabu, tukatoa kwa ufupi njia ambazo tutaduru na kupita, tukaeleza kama njia saba ama nukta saba. Mmoja katika nukta hizo tulizungumza kuhusiana na utangulizi wa lugha ya Kiarabu ambao utapita katika nukta hizo saba. Sasa majlisi yetu ya leo na darasa yetu ya leo tutaanza na nukta ya kwanza. Nadhani mtakuwa mnaikumbuka na mnishaidhibiti vizuri, nayo ni nukta maana kalimati lugha inda al-arabi wa ghairihim wa asluha, maana ya neno lugha kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu, kwa maana ya Waajemi kama tulivyotanguliza kusema, na asili ya hili neno al-lugha, chimbuko lake. Basi leo tuelezee nukta hii kwa ufupi. Ni vizuri tukalielezea neno hili la al-lugha, tukaanza na asili yake kwa Waarabu, alafu tuje maana yake kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Na kariri na kurudia kwa mara nyingine, ni vizuri nukta hii tukaanza na asili na chimbuko ya neno lenyewe al-lugha kwa Waarabu wenyewe, pia tuelezee maana yake kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Asluha, asili ya neno al-lugha, asili ya neno al-lugha. Nikurudishe ndugu yangu katika kamusi ndogo lakini ni kubwa kwa sababu ni mu'tamad, inategemewa, nayo ni kamusi inayoitwa Mukhtaru Sihahi lisheikh al-Imam Muhammad bin Abi Bakr bin Abd al-Qadir ar-Razi rahimahullahu ta'ala. Alipokuwa akilidadavua neno hili na kulipapachua, alisema katika ukurasa wa 310 kwa mujibu wa kamusi yangu, katika herufi ya lam na ghain na alif, lagha, herufi ya lam na ghain na alif, lagha, ambayo mlango wake ni ada yaadu, kwa maana lagha yalghu, au pia mlango wake ni swadiya yasda, kwa maana ya Laghiwa, walaghia, minal laghwi. Akaendelea akasema walughatu asluha lughayun, walughatu asluha lughayun au lughawun. Neno allughatu asili yake ni lughayun, kuna ya pale, badala yake ikaja taa ikawa lughatu, au itakuwa asili yake ni lughawun, badala yake ikaja taa ikawa lughatun, na jamu yake lugha, mithlu buratin wa bura, lughatun wa lugha kaburatin wa bura. Yo jamu yake ni lugha wa lughatun, inakuja hivyo uwingi. Tunaposema jamu tunakusudia uwingi wa hili neno. Ni lughatun, uwingi wake ni lugha, kadhalika lughatun. Alafu kuna maneno yanaendelea hapo mbele ambayo sema hala pake, lakini walughatu asluha lughayun au lughawun wa jam'uha lugha mithlu buratin wa bura wa lughatun aidha. Hii ndio asili ya neno, kwa maana ni lughayun au lughawun. Kwa hiyo ya iliyokuja kwenye lughayun au wau iliyokuja kwenye lughawun, badala yake ikaja taa kwenye herufi hizo mbili ikawa lughatun. Kwa hiyo taa si asili, ni herufi ya badal. Kwa ufupi ni hivyo asili ya hili neno al-lughatu kwa Waarabu. Sasa nini maana ya neno al-lugha? Mwenye Qamus al-Qamus al-Muhit al-Fairuzi Abadi anaelezea neno lugha maana yake kwa Waarabu wanamaanisha nini, lina maana gani? Alafu tuangalie maana ya watu wengine kwenye neno lugha. Anasema Al-Fairuz Abadi, al-lugha aswatun yu'abbaru biha kullu qaumin min aghradihim. Neno al-lugha ni sauti, huelezewa kwa sauti hizo, huabiriwa kwa sauti hizo au kwa lugha hiyo kila watu kuhusu malengo yao, na inaweza ikaitwa lughatun wa lughunun. Lughatun jamu yake kadhalika, lakini pia imekuja lughunun. Kwa hiyo lugha ni sauti ambayo huabiriwa, huelezewa kupitia sauti hizo au kupitia lugha hiyo, huelezewa watu malengo yao, wakawa wanaishi kupitia malengo hayo kwa kupitia sauti hizo, wakaelewana, kwa maana ya Waarabu. Hii ni maana ya lugha kwa Waarabu wenyewe kwa mujibu wa hii kamusi ya Al-Qamus Al-Muhit ya Al-Fairuz Abadi. Lakini tukirudi kwenye kitabu cha mwenye Jami'u Durus, ni Jami'u Durus, anasema Jami'u Durusi Al-Arabiyya Mustafa Al-Ghalayini anasema mwanzoni kabisa kwamba al-lughatu alfadhun yu'abbaru biha kullu qaumin an maqasidihim, lugha ni matamko huelezewa kwa matamko hayo watu, kila watu kutokana ama kuhusiana na malengo yao waliokuwa nayo. Walughatu kathira, na lugha ziko nyingi. Wa hiya mukhtalifatun min haythu lafdhu, na hizo lugha zinatofautiana kwa upande wa ule utamkaji, kwa matamko yenyewe. Lakini muttahidatun min haythu almaana, zikawa zinaungana kwa upande wa maana. Inawezekana Mwarabu tamko aliyotamka ni tamko lake yeye, akatamka na mtu mwingine kwa tamko lake yeye, lakini maana yao na lengo lao ni moja. Ndio maana ya haya maneno walughatu kathira, na lugha ziko nyingi. Wa hiya mukhtalifatun min haythu lafdhu, nazo ni zenye kutofautiana kwa upande wa kutamka. Kwa upande wa kutamka utakuta kila mmoja na tamko lake. Kuna tamko la Kiarabu, kuna tamko la Kiingereza, kuna tamko la Kijapan, kuna tamko la Kichina, kuna tamko la Kindengereko, la Kizaramo, la Kidigo na makabila mbalimbali mbali. Lakini wote wakawa malengo yao ni mamoja, wakimaanisha maana moja na kusudio moja, kwa maana kwamba innal maana alwahid alladhi yukhaliju dhamaira an-nasi wahid, hakika maana ni moja ambayo inaleta zile dhamira za watu zilizokuwa ndani ya vifua vyao kwamba ni moja. Walakinna kulla qaumin yu'abbiruna anhu bilafdhin ghaira lafdhi al-akharin, lakini watu wote wanaelezea kwa matamshi tofauti tofauti, si tamko moja, lakini wakielezea kwa maana wakusudia maana moja. Tamko la huyu sio la yule, na haya tunakubaliana. Walughatu alarabiyya, na lugha ya Kiarabu, hiya alkalimatu allati yu'abbaru biha alarabu, hiya alkalimatu allati yu'abbiru biha alarabu an aghradihim, nayo ni maneno ambayo wanaelezea kwa maneno hayo Waarabu kuhusu malengo yao. Waqad wasalat ilaina min tariqi an-naqli, lugha ya Kiarabu imetufikia sisi kwa njia ya kunukuu. Wa hafidhaha lana alquranu alkarimu, na Qurani tukufu ikawa imeitunza na kuhifadhi ile lugha ya Kiarabu. Wal ahadithu sharifatu, na hadithi tukufu zikawa zimehifadhi ile lugha ya Kiarabu. Wama rawahu thiqatu min manthuri alarabi wa mandhumihim, na yale ambayo wanayopokea watu waaminifu katika mashairi ya Waarabu, katika maneno waliyozungumza Waarabu ambayo ni fasaha, kadhalika na mashairi ya Waarabu ambayo yako fasaha. Kwa hiyo lugha ikawa imetufikia sisi. Hii ni maana ya lugha kwa Waarabu. Ama kwa upande wa Waswahili, kwa wale wasiokuwa Waarabu, Waswahili, mwenye kamusi iitwayo Kamusi ya Kiswahili Sanifu Tuki, toleo la tatu, anasema neno lugha maana yake ya kwanza, mpangilio wa sauti na maneno unaoleta maana ambao hutumiwa na watu wa taifa au kundi fulani kwa ajili ya kuwasiliana. Hiyo maana yake ya kwanza, kwa maana ya kwamba lugha katika Kiswahili ni mpangilio wa sauti na maneno unaoleta maana ambao hutumiwa na watu wa taifa au kundi fulani kwa ajili ya kuwasiliana. Lakini maana yake ya pili asema maneno na matumizi yake. Lakini maana yake ya tatu anasema mtindo anaoutumia mtu kujielezea. Hizi ni maana tatu. Inawezekana ikawa maana zaidi ya hapo, alafu kuna mambo mengine ya maelezo ya kisarufi za lugha za Kiswahili. Kwa hiyo lugha maana yake ni hiyo. Wengine katika lugha ya kawaida wakasema kwamba ni lugha ya kibiashara, ya maneno ambayo hayana dalili. Ni lugha ya kibiashara. Kwa hiyo usipojua lugha yani Kiingereza, unasema katika lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiingereza lugha ya kibiashara. Unasema kwamba lugha, the language is the communication between somebody and somebody else. Wanasema hivyo. The language is a communication between somebody and somebody else, kwamba ni lugha ni mawasiliano baina ya mtu na mtu. Lugha ni mawasiliano baina ya mtu na mtu. Wenyewe wataalamu watanirekebisha katika lugha hii ya Kiingereza, lakini wanasema hivyo, na huo ndio uhalisia kwamba ni mawasiliano baina ya mtu na mtu, awe Mwarabu awe ni Mwajemi awe ni nani, lakini mawasiliano baina ya mtu na mtu mwingine ambao wenye lugha tofauti. Hii Ndio maana ya neno alugha kwa Waarabu na pia kadhalika kwa wasiokuwa Waarabu, na chimbuko na asili ya neno hili. Hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza ambayo maana kalimati lugha inda al-arabi wa ghairihim wa asluha. Darasa itakayokuja itakuwa umuhimu wa lugha ya Kiarabu. Majlisi yetu itakayofuata, majlisi ya tatu, itakuwa ni umuhimu wa lugha ya Kiarabu, ahamiyatu lughati al-arabiyya. Walilhadithi baqiya. Hafidhakumullahu wa iyaya wa barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaykum wa jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum.